Tubebee, utuletee, yani utubebee, utuletee lile utuletee nani huyu Pacome ana miaka 39 wa nini sisi?
Wewe una shida gani mwanangu?
Tulimtaka kweli.
Mbona kwenye mambo ya Yanga ndio unakuja tu? Au umekuja kumuungisha Mzize?
Hamna Godi Yanga. Nimenunua t-shirt.
Iko wapi?
Godi nimenunua t-shirt.
Umenunua?
T-shirt nimenunua.
Huyu ndio kinda sasa.
Nani? Sikiliza Godi.
Sio Joshua Mutale kinda.
Godi, Godi.
Mwache na Mzize hapa, namrudisha kundini.
Godi huyu hapa. Ngoja.
Ehe.
Godi mtu wa mpira au shabiki?
Namrudisha kundini godi.
Mimi mwanachama wa Yanga.
Ah, yani wacha wanachama.
Mtu wa mpira kabisa wa maana.
Mtu wa mpira na mpira unaojua.
Eh.
Mimi nimwambiaje waandishi? Kuna mchezaji unaweza ukawa naye asifunge wala asiassist, lakini akawa na mchango mkubwa kwenye timu.
Ni kweli mchango wake unaonekana, kuna sehemu unaonekana.
Ndio unaonekana, unauona ndio kama kina Mzize, kama kina Kibu. Anaweza asifunge.
Sasa Mzize anafunga na magoli, mchango mkubwa unaonekana.
Nimetolea ni mfano, natumia technician of football.
Kibu huwezi kunifananisha na mimi kaka. Kibu huwezi kunifananisha na mimi Mzize.
Technician of football. Godi, narudia tena.
Eh.
Hazina za kuzilinda Tanzania, Kibu Denis na pamoja na Mzize watakuwa walindwe. Ndio watu pekee wanataka wapewe ulinzi.
Ni kweli unachokisema kinawezekana kaa kweli, lakini shida umri.
Ni ulinzi. Umri wa nini? Kwani Kibu mzee? Kibu ana miaka 22.
Ana umri gani?
Kibu ana miaka 22. Wewe mimi nisikize hivi. Kibu ana miaka 22.
Kweli kila ukipiga hivi. Wewe Yona 30 yule.
22. Mzize ndio kidogo ana miaka 27. Mzize kidogo. Kazidi zidi kidogo kwenye umri. Godi mimi nakwambia. Ah, sawa mimi Godi wa mimi.
Kibu.
Kibu 22 years. Kuna kitaalamu.
Ukumbuke yule Kibu kwanza, ujue yule aliingia hapa kama ushanielewa?
Ah, ngoja wewe sio kujua.
Alikotoka huko ngoja nikwambie alikotoka huko kwenye vita ya ile ya kimbali ile ya wenyewe kwa wenyewe.
Na hiyo fitina hii ndio mlioleta.
Unajua imetokea mwaka gani ile? Maana yule kakimbia ile vita ya wenyewe kwa wenyewe, Watusu na wanani, Wahutu na nani wale, ile vita ile ya kule.
Ndio waja hapa.
Ile ya Kigoma ukivuka, si ndio? Sasa ile aliyoikimbia ile ilitokea mwaka 1992 ndo kakimbia.
Wewe.
Yaani katoroka kwenye ile nchi mwaka 1992 akiwa na miaka 4. Ndo 92.
Tisini na ngapi? Hamna. Nisikilize.
Kibu kakimbia ile nchi ya 92 akiwa na miaka 4.
Godi. Godi acha siasa bwana. Godi una siasa.
Akaingia Kigoma akiwa na miaka 4. Baada ya kukaa Kigoma baadaye akaenda kuishi Mbeya. Si umenielewa? Si mpira wote watu wameenda kumuonea Mbeya akiwa anachezea Mbeya City. Akatoka Mbeya City katika cheza miaka 3 ndo akaenda Simba. Si unanielewa? Kakimbia kwenye lile taifa 92 akiwa na miaka 4.
Huyu umeona? Hawa siasa zimewazidi.
Shehe, mwamkie kukutana naye yule.
Ngoja ngoja. Hawa siasa zimewazidi.
Ah!
Kwani Kibu Denis kipindi anacheza Mbeya. Na nisikilize.
Usiseme usiende Mbeya.
Ngoja basi.
Nenda kwenye wakati anakimbia ile nchi.
Ngoja bwana Godi.
Kwani ile nchi ugomvi umetokea mwaka gani?
Godi ngoja, Godi.
Maana ule uraia unajua tumempa.
Godi ni siasa ndio zenu. Tunarudi kwenye fact. Kibu Denis kipindi anacheza Mbeya City. Alikuwa anacheza kama Mtanzania, alikuwa anacheza kama mchezaji nje.
Alikuwa anakuja kama mgeni.
Hamna. Yule baada ya kuja Simba nisikilize.
Kuhamishwa, nyinyi mlizidisha wachezaji. Simba mlizidisha wachezaji wa kigeni na yule mkawa mnamuhitaji. Ikabidi yule abadilishwe uraia kwa sababu aliingia Tanzania akiwa na miaka 4, kapenyea Kigoma kutoka kwenye taifa lake, kahama taifa lake 92 kwenye hiyo vita.
Sikiliza Godi.